Halo, habari. Leo nitawafundisha jinsi ya kuangalia kama mtu amehaki akaunti yako ya Facebook. Utaingia kwenye akaunti yako ya Facebook. Hii akaunti ya Facebook, Facebook ya kawaida, sio Facebook right. Utaingia hapa kwenye baa tatu hapa upande wa kulia juu hapo. Ukiingia hapo utashuka chini hadi kwenye setting and privacy. Ukishaingia hapo kwenye setting and privacy, utaingia kwenye setting. Ukishaingia kwenye setting, juu hapa kuna sehemu kumeandikwa password and security. Ukibonyeza hapo password and security, ukishafika hapa kuna sehemu pameandikwa where you are logging. Hapo sasa utabonyeza hapa kwenye seal pa blue hapa. Ukibonyeza hapo utaona simu zote, yani account, simu ambayo imelogin katika account yako. Kama mimi hapa, hii ambayo inayosema active now, hii ndo simu yangu ambayo natumia, Samsung Galaxy. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine amelogin kwa kutumia Facebook yako, lazima hapa itatokea. Yani hapa lazima ataonekana. Hizi mimi ni device ambazo nishai kulogin kwenye Windows PC, yani PC nishai kulogin kwenye sim Android nyingine ambayo nilitumia Chrome November 30. Kwa hapa itakuonyesha hadi lini, muda gani huyo mtu ambaye ameingia. Kama hapa hii simu nyingine Rava Iris Facebook app, maana yake hapo nitumia app ya Facebook. Kwa kama mtu ametumia PC, kama mtu ametumia simu, kama mtu ametumia nini, utaona kila kitu. Na pia kama umeona mtu amelogin, unataka kumremove, yani asitumie tena hiyo account yako, anatumia lakini hutaki tena atumie, utabonyeza hapa kwenye alama vitatu, uta log out kwake. Unaona? Ukishabonyeza hapa kwenye vialama vitatu hapa, una log out kwake. Kama hii hapa Infinix, ukibonyeza hapa una log out kwake. Kwa hata kama ulilogin kwa mtu bahati mbaya, unaweza ukajitoa. Na sana, ili kwa usalama zaidi, ukishaona mtu amelogin katika account yako na wewe umtambui, maana yake password zako anazo. Ili kwa usalama zaidi, una change password, andika current password, new password, unairudia new password, una update, inakuwa imeisha. Sana.